Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida Aljuzu Thalith, juzuu ya tatu. Leo tupo katika somo nambari 22. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema Nabahatu Rifi, akili ya mtu wa shamba. Nabahatu Rifi, akili ya mtu wa shamba. Na haya maneno ya juu kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma kwamba tukilisoma hili somo ndio tunakuwa tumeyasoma haya maneno, kwa sababu haya maneno yote yapo ndani ya hili somo. Kharaja hakimu madinatin, alitoka kiongozi wa mji, min muduni rif, katika miji ya shamba, lailan, usiku, yatafaqadu ahwala nnas, akikagua hali za watu. Yatafaqadu, akikagua, ahwala nnas, hali za watu. Fastadama birajulin, akagongana na mtu, wa ghadiba, na amekasirika, ghayat alghadab, ukomo wa kukasirika. Walakinahu, na lakini yeye, wajada rajula, amemkuta yule mtu, maadhuran, ni mwenye udhuru, lishiddati dhalam, kwa ukubwa wa kiza, kutokana na kiza kikubwa tujaonana, tumegongana, haina shida. Kwa hiyo amemkuta na udhuru kama huo. Fasafaha anhu, akampotezea yeye. Fasafaha anhu, akampotezea yeye. Waada ila baitihi, na akarudi nyumbani kwake. Wa fi sabahi, na asubuhi, asdara amran, ametoa amri, yakdhi, na hukumu, ala kulli sarin billaili, juu ya kila mwenye kutembea usiku, an yahmila misbahan, abebe taa, fi yadihi, katika mkono wake. Walamma aqbala al-lailu, na pindi ulipokuja usiku, kharaja alhakimu, ametoka yule hakimu, kaadatihi, kama vile kawaida yake. Fastadama birrajuli nafsihi, akagongana na mtu yule yule ambaye aligongana naye mara ya kwanza. Faghadiba minhu, akamkasirikia yeye, wanaharahu, na akamkemea, wanaharahu, na akamkemea. Waqala lahu, na amesema kumwambia yeye, waqala lahu bisauti alhaniq, na amesema kumwambia yeye bisauti alhaniq, kwa sauti kali. Kaifa amkana, vipi imewezekana, an tukhalifa amri, kuikhalifu amri yangu, watamshia bighairi misbahin, na kutembea pasi na taa. Faqala arrajulu, akasema yule mtu, afwan, samahani, ya maulai, ewe bwana wangu, faha huwa dhal misbahu fi yadihi, hapa hii taa katika mkono wangu. Faqala alhakim, akasema yule hakim, walakinahu, na lakini hiyo, khalin, ipo wazi, walaisa fihi sham'un, na amna ndani yake mshumaa. Faqala arrajul, akasema yule mtu, kadhalika, hivyo hivyo, kana amruka khilwan, ilikuwa amri yako ipo wazi. Min dhikri sham'i, kutokana na kutaja mshumaa, bi maana wewe uliamrisha tu, lakini hujasema kuwekwa mshumaa, kwa hiyo amri yako ilikuwa wazi. Fadhahaba alhakim, akaenda yule hakim, wa asdara amran akhar, na akatoa amri nyingine, fi sabahi, ya subuhi, yaqdhi, akihukumu, biwad'i sham'i, kwa kuweka mshumaa, fil masabihi, katika mataa. Almasabih ni jamu ya misbah. Wa kharaja fi llaili, na akatoka usiku, faswada fadhalika arrajula marratan thalitha, akakutana na yule mtu kwa mara ya tatu. Faqabadha alayhi, akamkamata juu yake, waqala lahu, na amemwambia yeye, alana, sasa hivi, waqa'ta fi yadi, umeingia katika mkono wangu, au umenasa katika mkono wangu, wala mafarra laka, na wala hauna makimbilio wewe. Aina misbahuk, aina misbahuk, iko wapi taa yako? Wama fihi, na kile ambacho kilichopo ndani yake, minasham'i, katika mshumaa, maana nionyeshe taa yako na mshumaa ndani yake. Faqala ar-rajulu, akasema yule mtu, ha huwa dha, hii hapa hii, ya maulai, ewe bwana wangu. Wafihi, na ndani yake, sham'atuhu, kuna mshumaa wake. Walakinaka, na lakini wewe, lam ta'mur biiqadiha, aujaamrisha kuiwasha. Faadraka alhakim, akafahamu yule hakim, annahu, hakika yake, akhtaa marratan thalitha, amekosea kwa mara ya tatu. Wa khalla ani rajul, na akamwashiria yule mtu. Waatabara bihadhihi alhaditha, na amezingatia kwa tukio hili, Hatta swarat awamiruhu, mpaka yalikuwa maamrisho yake, fima ba'du, baadaye, ghayatan fi sarah, ukomo katika uwazi, wal ihkam, na kuhukumu. Maana alikuwa akiamrisha maelezo yake yanakuwa yanatosheleza. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea darsa nambari 23. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.